Habari ya asubuhi.
Basi asubuhi ni nzuri. At least nimekuona.
Vizuri. Bana mimi naelekea katika shughuli zangu.
Papa, basi nikwambie.
Ila fanya haraka maana wahi. Okay, unaweza kuzungumza. Nakusikiliza.
Sasa Beni, naomba unisamehe nitakachokiongea kama kitakukasirisha.
Kwani kitu gani cha kuzungumza mpaka naomba msamaha?
Beni,
Nakusikiliza.
Beni mimi nakupenda.
Hivi umelifikiria au umetoa tu mradi umetoa tu? Yaani unanipenda kivipi labda?
Kwani wewe si ni mtu mzima Beni? Mimi nakupenda jamani, nataka mpenzi wangu.
Na mume wako?
Mimi kuja kuongelea wewe, najua tu nina mume, lakini mimi Beni nakupenda, naomba uzielewe hisia zangu Beni.
Hilo kwangu haliwezekani. Na halitokuja likawezekana hata siku moja. Sawa? Yaani umenisimamisha, umenikalisha hapa, kwa unaongea utumbo tu. Sasa utumbo gani unazungumza huko? Ni utumbo gani mama?
Beni sio utumbo, mtu kuja kuona amefunguka ujue tu ameshaumia. Beni naomba unielewe, huo sio utumbo, nipo serious na naloongea mimi.
Hilo kwangu haliwezekani na halitowezekana kwa sababu mimi na mume wako ni kama ndugu. Nimeishi hapa zaidi ya miaka 3. Alafu unaponiambia kwamba mimi na wewe tu wapenzi ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu wewe kwangu mimi nakuheshimu kama mama mwenye nyumba, vile vile nakuheshimu kama shemeji, kwa sababu mimi mume wako ni kama kakangu. Na unavyoniambia kwamba mimi nanipenda ni jambo haliwezekani na halitowezekana. Samani mama, utaniwia lazi. Naondoka. Na hilo wazo lako halitokuja likawezekana hata siku hiyo, hata siku moja.
Umekuja hapa muda, mbona uzungumzi kitu?
Unajua kuna vitu naviwaza mpaka sasa hivi nashindwa nianze wapi niishie wapi. Ila wewe kama ndugu yangu, unajua hapa mjini sina ndugu mwingine tofauti na wewe.
Ndio.
Wewe ni rafiki yangu wa damu. Tukiachana na rafiki, nakuchukulia kama mdogo wangu, kama ndugu yangu.
Naona ni bora nizungumze haya, unanipa ushauri kutoka kwako. Ni ushauri ipi na namna ipi niitumie? Unajua hapo nyumbani tukaondoke baba mwenye nyumba, sina amani kabisa. Na wala sijawahi kuishi katika maisha ambayo ni mazuri ya amani. Hapana. Nimekuwa mtu wa kusumbuka, nimekuwa mtu wa kuhangaika. Hiyo yote sababu ya mama mwenye nyumba. Amekuwa mtu kuingia chumbani kwangu, alikuwa anataka mimi kimapenzi. Inafikia hatua ninawaza nini nikifanye, ni kipi nikifanye na ni kipi niache. Alikuwa anatambua mimi na mume wake ni kama ndugu. Tunaishi kama ndugu. Ni zaidi ya miaka 3 tunaishi pale. Mpaka imefikia hatua tuchukue kama ndugu yake. Sasa hivi sipata kodi. Ila cha ajabu mke wake hataki mapenzi. Nafanya nini mimi? Wewe kama ndugu yangu naleta ushauri, naleta kwako, unashauri vipi?
Hebu acha ujinga rafiki yangu. Kula nyama unyamaze.
Sasa ni ushauri gani unanipa huo? Nitegemeza hapa ushauri wa maana, sasa ushauri gani? Yaani nimekuita, nimaliza muda wangu kuja hapo kuomba ushauri, ushauri gani sasa kama ndugu yangu?
Sasa unataka mimi nikupe ushauri gani? Mimi nimeona hilo ndo sahihi.
Yaani umekaa na mashauri yako ya kichwa, unafikia mimi yaani unashauri utumbo namna hiyo unashauri yani. Ah. Ama kweli kwa mimi kweli. Wewe na wewe unitaki. Mbona wewe unipendi? Unataka nikafe. Sio maana yake.
Rafiki yangu, kumbe akili yako bado iko nyuma sana. Ingekuwa mimi nakula mzigo afu nakausha.
Sasa hayo matusi sasa. Nilikuwa sitaki sasa matusi hayo. Yaani kuanzia leo sitaki kuomba ushauri tena. Siku hata siku moja sije kwako. Sasa ushauri gani?
Anashinda kula mzigo afu eti anakuja kuniomba mimi ushauri. Sasa anadhani mimi ningempa ushauri gani? Ah, tembea bwana. Ala.
Mpenzi wangu. Hello.
Halo, habari ya kazi?
Salama za wewe?
Salama tu za kazi.
Salama mzima.
Mzima uko
Bali nipo ghetto.
Oh,
Mm.
nimekumisi.
Mimi nimekumisa sasa, nimekumisa hatari. Maana toka nakumbuka toka mwezi uliopita tulionana mpaka muda sijakuona sasa nimekumisa sana.
Sikujua.
Vipi utakuja lini?
Unajua,
Sijajua bado, niambie.
wiki natamani wiki hii, yani tuwe wote, natamani kwenye wiki hii kabisa tuwe wote.
Ina maana hutokuwa kazini?
Nitapata likizo, lakini kwenye likizo hii natamani tuwe wote weekend hii kabisa, tena kwako sio
Mimi bana kwangu babu, yani pako wazi tu kwa ajili yako tu mami. Sio tena ndio chaguo la moyo wangu, wewe ndio my sweetheart, my chocolate, yani kila kitu nakupa wewe.
Wow,
Kwanza natamani hata muda ungekuja ise. Serious.
nashukuru mpenzi wangu, naomba unitunzie mapenzi yangu yote jamani.
Bana mimi kila kitu nitakitunza cha kwako, sina achaje kutunzia mami. Kwa ninavyokupenda na achaje mimi. Sasa Mwenyezi Mungu anipe nini tofauti na wewe?
Thank you.
Thank you too.
I love you.
I love you too.
Bye.
Ah, make this sound.
Thank you. No, bye.
But
Hello? Hello?
Hebu kata kidogo, hebu kata kidogo.
Hello.
Hebu kata kidogo. Okay, na wewe tena.
Kumbe huyo ndo anayekupaka jeuri ili nisiipate ninachokitaka mimi, si ndio?
Hivi mama, nizungumze mara ngapi? Niongee mara ngapi? Mbona unielewi? Masomo elewa. Mbona hutaki kuelewa mamangu nini? Una pepo gani? Ah. Shit.
Basi Beni.
Tafadhali. Mama, tafadhali.
Tafadhali nini Beni?
Nakuomba tafadhali niachie. Mama, nakuheshimu. Kama nakuheshimu, naomba niachie hivyo hivyo.
Na mimi sikuachii. Kilichonipeleka kuja hapa mpaka nikipate.
Na kama sipo tayari,
Yaani hapa hakuna cha utayari wala cha kufikiria. Ngoma ndio hivyo ishaongea.
hivi nyewe wanawake wa mjini mna
Kelele.
basi sitaki.
Basi mimi nataka.
Sitaki.
Nenda basi Beni.
Mama.
Nenda babangu, mimi nakupenda.
Mama, niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi?
Mimi nakupenda Beni. Na mimi sinaelewa basi. Mbona unataka kunisikiliza? Beni basi mimi nakupenda. Chio Beni.
Mama, mimi sipo tayari.
Beni basi na wewe.
Samahani. Mama, mimi sipo tayari. Nielewe basi. Nakuomba. Tafadhali nakuomba.